Kutokana na utabiri wa hali ya hewa uliotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini, kuna uwezekano wa kuwa na mvua juu ya wastani na uwepo wa El Nino kuanzia mwishoni mwa mwezi wa Septemba 2023 hadi Januari 2024, hasa katika mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara, Kigoma, Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, Tanga, Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Wizara ya Afya inatoa rai kwa wananchi wa maeneo husika kuzingatia yafuatayo ili kuepuka au kupunguza madhara ya kiafya yanayoweza kuletwa na mvua kubwa. Wazazi na walezi, kuweni makini na watoto wenu kipindi chote ambacho mvua zitakuwa zinanyesha. Watoto wasiruhusiwe kucheza kwenye mvua au maji. Watoto, wanafunzi na watu wazima wanatahadharishwa wasicheze kwenye kingo za mito kwa kuwa kipindi cha mvua kubwa kingo hizo huwa dhaifu, hivyo ni rahisi kubomoka au mtu huyo kuteleza na kusombwa na maji. Iwapo maji yatakuwa yamejaa kwenye kivuko au daraja kiasi kwamba daraja au kivuko hicho hakionekani, usijaribu kuvuka ama kwa miguu au kwa chombo chochote cha usafiri, kwani kuna uwezekano mkubwa kivuko au daraja hilo kuwa limesombwa na maji. Epuka kukaa au kuegesha vyombo vya usafiri chini ya miti mikubwa, maana matawi au mti vyaweza kukuangukia au kuangukia chombo kutokana na ardhi kujaa maji na hivyo mizizi kushindwa kuhimili uzito wa mti na kusababisha mti huo kuanguka. Vile vile, wakati wa mvua kubwa kuna uwezekano wa mawe makubwa au udongo kuporomoka kutoka milimani au miti kuanguka na kuziba barabara. Hivyo madereva wanaaswa kuwa makini kwa kuendesha vyombo vyao kwa mwendo unaokubalika kulingana na alama za barabarani na hali ya hewa ili kuepuka ajali, kwani kwa sababu ya maji huwa ni vigumu sana kufunga breki na kusimama ghafla. Usijikinge dhidi ya mvua kwa kusimama chini ya mti. Usishike wala kukanyaga waya wa umeme uliokatika. Watu wanaoishi mabondeni na maeneo ya fukwe wanatahadharishwa kuhama au kuomba hifadhi kwa muda ili kuepuka mafuriko ambayo yanaweza kuleta uharibifu wa mali na kuhatarisha maisha ya watu. Aidha, mvua zinaweza kusababisha mlipuko wa magonjwa yanayohusiana na maji kama vile malaria, dengu na magonjwa ya kuhara ikiwemo kipindupindu. Hivyo inashauriwa kuchukua hatua stahiki ikiwa ni pamoja na kuchemsha maji ya kunywa au kuyatibu na dawa ya klorini, kuharibu mazalia ya mbu, kutumia chandarua chenye dawa, kudumisha usafi wa mazingira, kutumia choo bora na kuepuka kutiririsha maji taka ya chooni. Serikali imejipanga kuhakikisha inatoa huduma bora, sahihi na kwa wakati. Hivyo wananchi, mnapoona hatari yoyote, tafadhali toeni taarifa mapema kwa kupiga namba ya dharura 114. Ujumbe huo umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.